Wakulima wa viwango vya chini kutoka kaunti ya Kisii, Nyandarua na Meru wamepata afueni baada ya mamlaka ya biashara ndogo ndogo MSEA kutia saini mkataba na shirika la maendeleo nchini KDC kujenga maghala ya barafu ya kuhifadhi mazao shambani. Mkataba huu unalenga kuhakikisha vyakula vinavyozalishwa na mkulima wa chini vinahifadhiwa kwa muda mrefu ndani ya maghala hayo bila kuharibika kabla ya kufika sokoni. Mkataba huu unatiwa sahihi wakati wakulima wengi nchini wanaendelea kukadiria hasara kutokana na ukosefu wa mbinu mwafaka za uhifadhi bora wa bidhaa za shambani.
Our key sectors of focus are manufacturing, what we also called post-harvest losses. And I think that is the center taking center stage today in terms of the cold storage facilities that we are signing up. But KDC is actually looking at supporting investors in reducing post-harvest losses, which is affecting our farmers.
The cold storage facilities in Kisii, in Nyandarua, in Meru, and several others that very soon we will also, within the larger government, be handing over to the private sector to run, are part of the bigger county aggregation and industrial park ecosystem, because the ecosystem is supposed to unlock value addition across the country. You have seen farmers selling their produce at throwaway prices because they have no facilities to store. These cold rooms will store those potatoes.
Bila shaka majokofu hayo yatakuwa